Moyoni Mola wetu Bwana, sisi tunauguzano ya ilahi we Mola wo, twakuomba we Mola we, twakuomba we Mola we, na hiki kikao chetu na haya maneno yetu wala hayana kinyume, sote tunaomba.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi wa klipu za Babu Haji, wapenzi wa masomo ya Babu Haji, soda ya ngeni, nawapenda sana, na leo ninawaletea somo la mti wa muosha fedha. Muosha fedha ni mti ambao una mambo mengi sana, ambapo una uwezo wa kuweza kukusaidia au kukuharibia pia. Maana wanasema kila kilicho na uzuri basi hatimaye mbele huwa lazima kiwe na tabu, shida, dhiki au misukosuko. Asante sana. Na katika somo hili la muosha fedha ni somo ambalo nitakufundisha jinsi gani ya kutumia muosha fedha huu kwa ajili ya kutoa mikosi, pia kwa ajili ya kuweza kufunga mzimu unaosumbua, kwa sababu kuna watu wengine ambao unakuta kwamba anasumbuliwa na mzimu unamfungia kila kitu anachokifanya kinakuwa kimefungika kwa sababu ya masuala ya mizimu. Na pia vile vile mizimu hiyo inaweza ikaleta tabu, ikaleta dhiki kwa mtu, ikamletea misukosuko mtu kwa sababu ya inataka kitu fulani. Kwa hiyo unaweza ukafunga au kuzuia kwa kutumia muosha fedha. Muosha fedha pia husafisha mwili kutoa mikosi. Muosha fedha huondoa kichefuchefu. Kichefuchefu kwa wale wakina mama unakuta ni mjamzito, lakini anakuwa na kakichefuchefu, anakuwa anapata kakichefuchefu, labda wakati mwingine anajisikia kunusa hata mavi ya kuku, wakati mwingine anajisikia kula kula viudongo, wengine anakula mpaka mavi ya ng'ombe. Sasa ili kuzuia hali hiyo unaweza kutumia muosha fedha. Na pia vile vile muosha fedha huu humsemesha mtu ukweli. Unaweza ukamtegeshea mtu kalala, ukamwekea muosha fedha na akakwambia kila tabia anayoifanya, awe mke, mume, ndugu, rafiki and kadhalika. Thank you for sikilizing Soda ya Ngeni. Asante sana. Hutibu uchawi, pia hutibu kwikwi. Muosha fedha huu pia hutumika katika masuala ya kinga. Kinga pia inatumika katika masuala ya kuweza kumsafisha mtoto ambaye amefanyiwa makile. Makile yani kama vile kabemendwa, tunaita kubemendwa kwa Kiswahili. Asante sana kwa kunisikiliza Soda ya Ngeni. Soda hii somo hili sasa nisikilize vizuri kwa makini, nikuelekeze namna gani unaweza kufanya kutengeneza nyota yako iwe ng'ali ng'ali. Kwanza kabisa kwa kutumia mmea huu wa muosha fedha. Asante sana na wabeja sana kundegeleka Soda ya Ngeni. Asante sana. Kabla sijaendelea sana na sana na sana huko mbele sana, basi nataka kuwajulisha tu kuna watu ambao walikuwa wakitumia vitabu vyangu na nini na nini kupigia watu na kutahadharisha. Ndugu yangu, sina namba yoyote inayoishia na 300 ikakwambia tuma pesa na kutumia kitabu hiki. Kuna mtu mmoja anajiita Mwalimu Juma. Huyu mtu anasema anapatikana Kigoma na namba yake ya simu ni 0 678 91 53 00. Huyu mtu mara anasema yeye ni usalama, anasema yeye ni usalama wa taifa, mara ni polisi, mara utanijua mimi ni nani, au nikutajie namba yangu, mimi ni T. Sasa T ni wengi, hata tapeli naye anaanza na T. Umeona? Nilimpigia simu nikampa oni kidogo, akanipa hayo maneno. Sasa nawapeni namba zake hizo, na pia serikali naona sasa hivi inasema kwamba hawa watu wanaotapeli kwa njia za mtandao sasa inataka iwashughulikie. Basi nawapeni na namba za huyo bwana hizo hapo, hebu mfuatilieni, na mimi nitatoa ushirikiano pia ili tuweze kukomesha hali ya utapeli. Alikuwa katika grupu moja, sitaweza kulitaja kwa sababu mwenye grupu kidogo ni kijana muungwana, lakini kwa sababu wanaendelea kumfuga, ipo siku mtajua yuko wapi, anafanya nini, na ukishikwa na tapeli na wewe utaonekana kama tapeli. Sasa sijui kwa nini wanamfuga, huenda labda wanaweza kukawa kuna kama masilahi fulani, sijajua sana, lakini huyu mtu ni hatari, ni hatari, ni hatari sana. Maanake mtu akinipigia simu, Babu Haji, bwana hii namba amejiita Babu Haji lakini kanipiga 500,000, yuko wapi? Ananiuzia red book, yuko wapi? Anasema yuko Kigoma. Mwingine akwambia amesema yuko Zanzibar. Nimeshatoa oni, sina namba inayoishia 300, full stop. Ukitapeliwa ni wewe. Na pia serikali, nawapeni namba hizo wahusika, hebu naombeni mjaribu kumfuatilia huyo mtu, lakini nitatoa ushirikiano. Nakomea hapo hapo. Asante sana kwa kunisikiliza. Tunarudi kwenye muosha fedha. Muosha fedha una kazi nyingi sana. Muosha fedha tunaita ni Kiswahili, Wasukuma wanaita ngoja bagole. Maana ya ngoja bagole, kwa sababu mimi napenda nikitoa dawa nitoe na tafsiri yake. Nilitoa tembo nikatoa tafsiri ya litembo likoje. Likoje litembo. Na muosha fedha unaitwa muosha fedha ni Kiswahili, unaosha pesa yani. Na for Sukumas is ngoja bagole. Ngoja bagole kwa Kisukuma ina maana unaosha mabibi harusi, ngoja bagole, bagole wale hawanangwa na bagole na batemi watukufu, yani kama vile malikia, unaosha malikia bagole, bagole, unaosha watakatifu, malikia, muosha malikia. Umeona? Wahaya tena wakaita omwetango. Mwetango ni mzuiaji, anazuia. Kwa hiyo muosha fedha una mambo mazuri unafanya, muosha fedha una mambo mabaya unafanya. Ukiutumia vibaya kwa kuoga, muosha fedha unaweza kwa kufunga. Sasa naona kama muda ni kachache, nitakuwa naenda wanawapa vipande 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 ili mradi tuweze kufikia mahali pazuri na pasalama, ili tuweze kufahamu vizuri mti huu wa muosha fedha. Asante sana. Tutaanza na kutoa mikosi kwanza ili kusafisha mwili wako uweze kung'aa vizuri. Unaweza kutumia kwa kuoga na kisha ukimaliza kuoga unga wa muosha fedha, chukua mayai haya mawili yapigie kwenye kibakuli, kisha katakata yale majani ya muosha fedha, tia kwenye hicho kibakuli, gonga gonga, kaanga yale mayai, weka tuna kachumvi kama kawaida, unataka kula yai, halafu kisha vua nguo zote, kaa kita, ulikuwa umeshamaliza kuoga, labda ulijifunga kakanga au kataweli, umeona? Haya, kaa kitandani, kisha anza kula yale mayai yako huku unasema, Wewe muosha fedha, nioshee mwili wangu, nitakasie mwili wangu. Nahitaji mapenzi na watu, ninahitaji furaha na watu, ninahitaji pesa zinitafute nisizitafute mie. Kwa sababu kuna wengine anatafuta pesa mpaka anatamani kwenda kufanya mambo ya upendo ili apate hela. Sasa hiyo kidogo is very sio mzuri. Tuko pamoja eh? Haya, ukishamaliza namna hiyo basi hapo tayari una uwezo wa kuchukua nini, yani unachukua sasa ile huku nakula huku nanuia huku nakula huku nanuia. Baada ya kumaliza kula, basi yale mafuta mafuta yaliyobaki kwenye sahani, kwenye mikono, hakikisha unakula angalau kama vile unajiburuja hivi ili ibaki mikononi. Yale mafuta ya kwenye sahani na yale ambayo yamebaki baki mikononi, paka mwili wote huku unanuia. Umekula halafu paka, kisha maliza, basi umemaliza. Shinda nayo namna hiyo au lala nayo namna hiyo, halafu utaona maajabu ya muosha fedha. Hiyo ni njia moja katika kurudisha nyota ambayo imepolwa na kusafisha nyota. Wabeja sana, bado nitawapeni muosha fedha katika masuala ya kuweza kumsimamisha. Unaweza kumsimamisha mwizi, inaweza muosha fedha inaweza, unaweza kumsemesha mtu, unaweza ukafunga mzimu, unaweza ukafunga mtu anayekufatafata vibaya, unaweza ukafungua vifungo, unaweza ukamfunga mtu, unaweza ukazuia kama kuna watu wanakushtaki vitu vya ajabu ajabu ambavyo si vya kweli. Nobasa kubatanga nomwetango omwetango na kabirizi, unaona sasa na butekwa, ukafanya mambo, unaweza ukafanya mambo makubwa sana inshallah taala. Endelea kusubscribe ili uendelee kupata masomo ya Babu Haji Soda ya Ngeni. Asante sana, tukutane hapo wakati mwingine kwa maajabu ya muosha fedha na bado maajabu ya tembo. Bado watu hawajaniambia babu endelea, wakisema basi nitaendelea tena, kwa sababu mbele ni kutamu zaidi ya tuliko come back, yani tulikotoka. Goodbye.